Na katika zile dalili za usonji naweza kusema karibia zote anazo, kwa maana ya kwamba hatumii maneno kujieleza. Alikuwa na changamoto za kitabia, tulimweka kwenye dawa kama miaka 4, lakini sasa hivi tumemtoa. Ana changamoto za kutengeneza mahusiano na mambo mengine mengi tu, lakini at the same time naweza kusema ni mtoto mwenye upendo mzuri sana, ana memory nzuri sana, anapenda kufanya yani kama construction ndio kitu chake anachopenda. Anapenda sana muziki, anapenda sana michezo ya kuhusisha mwili na maji, naweza nikasema hivi. Na anapenda muziki pia. Na hizo maneno mawili matatu anayoongea, anaongea kwa kuimba. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba hizi therapy kama music therapy ni kitu kizuri sana kwa watoto wetu. Hata hapa alipo anaimba, by the way. Mimi ningependa tu kusema machache ambayo tungependa serikali itusaidie sisi wanafamilia wenye hawa, whether ni mtoto, ni kijana au ni mtu mzima. Lakini cha kwanza kuna uchache wa wataalamu ambao wanaweza kuwasaidia hawa watoto ili kupunguza makali ya dalili zao. Kwa mfano, ukipata kwa wakati, ukipata mapema mtaalamu wa mazoezi tiba ya kukusaidia mawasiliano, hata usipoweza kuongea, utajifunza jinsi ya kucommunicate kwa kutumia vitendo, ishara, picha, chochote kile, lakini unaweza kufanya mawasiliano. Kwa hiyo wataalamu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, kama tulivyokuwa tunaongelea na wewe umeelezea kwamba ni moja ya malengo yako ya sasa kuongeza hawa wataalamu nchini kwetu, sio tu kuongeza, lakini pia iwe ni rahisi kuweza kupata huduma zao. Lakini pia hivi vituo ambapo au shule tuseme ambazo zinaweza sio tu kuwachukua hawa watoto lakini na vijana, lakini pia kuweza kuwasaidia, kwa sababu kuna vituo ambavyo vinaweza vikawachukua tu, unaenda pale kama daycare, lakini hupati zile huduma zinazotakikana. Kwa hiyo tungependa kuwe na ongezeko la hivi vituo na ikiwezekana viwe affordable, hata vile ambavyo ni vya private. Changamoto nyingine ambayo tunaiona sisi pia ni uchache wa walimu wa elimu maalum, kwa sababu hata kwenye vituo ambavyo wapo hawa walimu wa elimu maalum, lakini pia sio wa kutosha. Lakini pia tunaweza tukafanya mipango kama serikali tukaanza kutrain hawa wataalamu hapa hapa nchini kwetu, wasilazimike kwenda nchi za nje ili kupata utaalamu, au sisi kukaribisha wataalamu kutoka nje kwa sababu sisi wenyewe hawatutoshi. Kitu cha nne ambacho tungependa sio tu serikali, lakini wito kwa jamii. Ukiangalia leo mahudhurio ya hapa kama tulivyoona kwamba ni wanafamilia wengi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba uelewa kuhusiana na usonji unaongezeka, na hiyo inapelekea kukubalika kwa hawa watoto. Kwa hiyo mtu ukikutana na mtu kama Lukiza, ukakutana naye tu njiani hapo anajiimbia, anafanya vitu vyake, hautaanza kuwaza mambo ambayo kawaida huwa tunawaza na kutumia maneno ya kiunyanyapaa. Moja kwa moja tu unaweza ukaelewa ukasema, ah, huu nadhani ni usonji, na badala yake ukawa unamsaidia.